Ali lazima atakuwepo. Kwanza ataimba, niwaambie kabisa Ali amewaandalia pia kaswida nzuri kwa sababu tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa watu watapata kaswida nzuri kutoka kwa Kings Music, lakini pia niwaahidi kitu kingine kizuri. Hii japo Ali aliniambia nisiiseme, lakini kwa sababu mimi unajua tena nabidi niseme tu, watu wategemee collab. Maher Zain atapata collab na Ali Kiba. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu na wale ambao sio Waislamu tutapata nyimbo tatu. Nyimbo tatu kutoka kwa Mfalme na Maher Zain. Of course, kwani wewe hujui ndio unalijua leo?
Wewe ni msemaji official.
Yaani kama wewe ulikuwa hujui katika hilo jambo basi utakuwa umenishangaza sana. Siku zote au siku zote ninavyosemaga ulikuwa uelewi. Mimi ndio msemaji PR. Kwanza mjue Ali Kiba ni family. Alafu Ali Kiba ni family Kings Music, japo yeye ni CEO lakini kuna majukumu mengi huwa watu tunapewa pale. Watu wengi tuliokuwepo Kings Music au mashabiki wa Kings Music huwa kila mtu anatakiwa aonekane mchango wake. Kwa hiyo Ali ametafakari, ameliangalia hili jambo hili kwa upeo wangu na uelewa wangu na uwezo wangu niliokuwa nao kuwa na elimu ya dunia na elimu ya akhera kwenye hili jambo naweza nikamwakilisha yeye nikaongea vizuri pengine kuliko mtu yote mwingine. Na ndio maana yeye mwenyewe akasema hapana, Mwijaku ni wakati wako wa kwenda kuiwakilisha Kings Music hapa. Kwa hiyo nimekuja kumwakilisha kwa sababu anajua uwezo wangu, elimu ya dini umeona, umesikia pale nimetoa hadithi nzuri, elimu ya dini niko vizuri na elimu ya dunia niko vizuri. Kwa hiyo akaona hapa ni sehemu sahihi ya Mwijaku aki chip in hapa, akitoa huku akitoa huku, basi tunaweza tukafikisha ujumbe sehemu sahihi. Na ndio maana Ali ameniwakilisha, ameniomba mimi nimwakilishe yeye kama.